Bro, kama wewe sio msee ambaye uko na roho ngumu, kama wewe sio msee ambaye unaweza simamisha kwa muda mrefu, kama wewe sio msee ambaye lolote lile haliwezi likasababisha kuni yako kuanguka wakati mnadinyana na dem munono, basi wachana na wao. Sababu dem mnono anakuanga mtamu ukimwangalia akiwa amevaa nguo. Wengi wao hukuwa ni watamu wakiwa wamevaa nguo. Shida inatokea mahali ambapo number one, akitoa nguo unaanza kuona matako inakaa ni kama amahanya. Amahanya ni nini? Ni ile miwa yenye umekula maganda yake vile inakaa imejikunja kunja. Hiyo inafanya mwanaume ana lose morale. Number two, mwanamke anatoa hivi nguo, zile matako zinamwagika. Number three, mwanamke anatoa hivi nguo, unasema hey, unakaa mtamu bwana, ai, hebu nipatie kadogi. Dem anakupigia dogi. Wakati unashika ile matako unafungua hivi, bro, kama hauna roho, hivyo ndio vile kuni imeanguka. Sababu kuna kauvundo fulani huwa kanatoka pale kwa yale makalio, alafu pale katikati ya matako inakaa white thick, uchafu ambaye inanuka vibaya, yeah? Sasa wacha hiyo, unaingiza kuni ndani, unachomoa hivi ha, nyumba mzima imeshika uvundo. Ukiwa hauna roho, wewe ni mtu wa kuangusha kuni haraka. Mwanamke mnono wakati unambadilisha style, anageuka ni kama unageuza gunia. Ni wachache sana ambao utapata ni wanono lakini wako flexible. Wengi wao wanageuka kama ni kama unazungusha gunia. Wazito. Wengi ya hao wanawake wanono hawatambui style mingi, either doggy, missionary. Kama we ni mzee hauna roho, wachana na wanawake wanono. Sababu by the time unamgeuza hivi, uko na nyege ndio hiyo imechomoka, unataka urudishe ndani mbio mbio, anageuka pole pole, oh. Alafu kuharibu zaidi anageuka hivi pole pole na matako naye inamwagika. Anageuka hivi matako imekunjana ni kana kwamba gunia ya makonge. Anageuka hivi ni harufu tu inakupiga kwa mapua uhu. Uhu. Eh? Bro, hawezi. Kudinyana kunahitaji roho mtu wangu. Kuna vitu ziko huku nje huwa zinakuwa tu ni tamu kwa kuangalia kwa manguo. Lakini sasa wacha mtu akutolee nguo mtu wangu. Hey, hey. Iko wanaume wanavumilia huku nje. Kama nadanganya, wanaume tukutane hapo kwa comment section. Tell me your experience na mwanamke mnono. Unaona tu na matako huku wanaringa, wanaringa, unamkatia anaringa sababu ako na matako. Ukiona mwanamke anakataa usiwashe taa na ni mnono, kuna kasoro mingi sana. Ziko mingi sana. Yeah? Mwanamke anaweza kutolea hivi nguo ukashtuka, ukajiuliza, hii ndio nimekuwa ninang'ang'ania hii muda yote. I'm telling you. Mwanamke anakupanulia mguu, unashindwa hapa ni wapi? Ati ulisikia mwanamke mnono kuma yake ni ndogo. Unaingia hivi unasikia chubuli. Kuna wengine zao ni tight.
Lakini kuna wengine wamewachilia, kwanza wanaosha na maji moto. Kuharibu zaidi ni wanono, wameshinda na joto na wanaosha kuma na maji moto. Una expect nini hapo? Sioni kama unachemsha nyama. Unaingia hiyo jubulu. Na sasa ako wet. Alafu wengi wanapenda kusquat. Unaingia hivi na poko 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 poko. Cha! Amekojoa. Kuna wengine unagonga hivi matako zinapiga tu maji. Hawa wanawake unaonanga tu huku mtu anapiga matako hivi, anapiga matako, unamkatia, unambembeleza, anaringa, wewe unachanganyikiwa, unakuwa wazimu juu ya demu ati ni matako, sura mzuri, ako na figa. Wewe, sijasema wote, ni wengi wao ni wachafu. Matako akitoa nguo inamwagika tu bwa. Wengine wanakaa tu bakuli, wengine hawajui styles, wengine wako tu pale wamelalisha kama mgomba wa ndizi, wengine ni wazito kupita kiwango, yani hawaezi. Ni wengi wao wako na nyege za juu, wanataka wadinye, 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 wapige miti. Na wako tu hapo. Bro, kama huna nguvu, utaisha nguvu uking'ang'ana na uzito. Sababu yeye hakuna kitu anafanya. Ako tu amekuwekea tu hapo, ni wewe unang'ang'ana nayo, unainua miguu, unang'ang'ana nayo, akitaka kumwaga na kusukuma na miguu. Ung'ang'ana na hizo miguu upeleke huku, upige, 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 ugeuze, upige dogi, ufanye nini? Ni wewe tu unang'ang'ana na nguvu zako. Hakuna game inachokesha mwanaume kama yule mwanamke, either ni mwembamba ama ni mnono ama ni petite, kama yule mwanamke ambaye hayuko flexible, mwanamke mwenye amejiweka tu pale. That is the baddest game. Hiyo ni game ambayo inachokesha mtu mbaya sana. Yeah? Unatoka hapo umeisha. Ndio unapata mwanamke ni mnono anasema huyu jamaa hata hajui game, nilimpatia amemwaga, nimeisha nguvu. Ni kwa sababu wewe mwanamke uko bure. Wewe unafikiria tu kupanua mguu kuweka hapo jamaa kudinye. Pia wewe unafaa uparticipate, but if you don't participate mwanaume anachoka sana. But if you participate unapata nyote mnacheza game fiti, jamaa achoki, anakudinya continuously, anakudinya mpaka unamwaga. Kwa sababu ile climaxing inahitaji nguvu, inahitaji consistency. But sasa consistency na mtu mwenye unadinya ameekelea tu hapo kumpafu. Make sure umesubscribe na umenifollow, kwa sababu the next video nitakwambia uzuri na ubaya ya wanawake wembamba. Lakini uzuri wa wanawake wanono ni watamu, wako na joto, wanakuanga wakikrimu, wengi wao wana cream, wana squat, wanafika kileleni mapema. Shida tu ni wanageuka kama gunia. Shida ni hizo nimeongea mbele. Lakini ukipata yule ambaye ni msafi, amejiweka poa, kuma ni tight, anajua styles, ako flexible, anaweza akakuride hata na huo uzito wake na usisikie kitu. That's the chick I'm talking about. Wanawake wanono ni watamu. Shida ni wakati ni mchafu. Bro, kuni itaanguka. So my sister, ikiwa we ni mnono na jamaa amekuingia hivi na kuni imedrop na ulikuwa umempatia dogi, hakuna hata haja umuulize. We toka hapo, enda ujioshe na uoshe matako vizuri, na alafu urudi uone kaa kuni itaanguka tena. You are dirty. There is no way mwanaume anakudinya mkiwa missionary kuni ianguki, wakati mko dogi kuni inaanguka. Kwani wewe ujiulize hayo maswali? Wewe uoni kuna kasoro? Uoni? Eh?
Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Kwani iko nini?